Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mada yetu ya leo au darsa yetu ya leo itakuwa ni kuhusu mada ya alqadha walqadar, ambayo ni katika nguzo ya imani mtu kuamini alqadha walqadar. Nguzo hii ya imani ni katika nguzo ambazo hazikufahamika vizuri katika Uislamu, na kila madhehebu wameifasiri kwa kadri ya vile ambavyo wameielewa. Nitajaribu kuieleza nguzo hii ya alqadha walqadar kama ilivyo katika aqida za Ahlul Bait alayhimus salam kwa mtazamo wa Qur'ani na Sunna as-sahiha. Neno alqadha maana yake ni alhukmu aljazim, ni hukmu ambayo imeshatolewa ambayo haibadiliki. Walqadar yani at-tahdid, na qadar maana yake ni tahdid, na kuweka kiwango maalum, tahdid. Na haya yamethibitishwa na maana hizi mbili zimethibitishwa na Qur'ani al-Karim pale Mwenyezi Mungu aliposema waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Yani Mwenyezi Mungu tayari ameshafanya qadha, ameshafanya hukumu ambayo ni jazim, haibadiliki, kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila ya kumshirikisha na yeyote. Wabil walidaini ihsana, na wazee wawili uwafanyie ihsani. Kwa hivyo hiyo ni hukumu aljazim ya Mwenyezi Mungu na haibadiliki. Huwezi kutoa udhuru kwamba kwa nini usiwafanyie ihsani wazee wawili, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ameshafanya qadha. Isipokuwa wa in jahadaka ala an tushrika billahi ma laysa laka bihi ilmu, hiyo imeingia katika mlango mwingine sasa, kwamba la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati llah, hakuna taa kwa makhluq, kwa mja, fi ma'siyati llah, katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine inasema qalat rabbi anna yakunu li waladun. Hii ni aya ya Surat Al-Ali Imran aya 47. Walam yamsasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha'u idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Anapoamua jambo hukmu aljazim, basi anasema kuwa na linakuwa. Au aya ya Surat al-Baqara sura ya pili aya ya 117 na ile iliyoko katika surati Yasin inayosema hii Surat al-Baqara aya 117, badi'u samawati wal ardi wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kwa hivyo yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, anapo qadha amran, anapo hukumu jambo, hukumu ya jazim, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya qadha kwa mujibu ya Qur'ani al-Karim, na ndiyo ambayo tutaendelea kuizungumzia katika mada yetu ya leo inshallah. Ama neno qadar limeingia katika mtazamo wa aya za Qur'ani vile vile. Kwa mfano ni aya gani hapa tuichague ambayo nzuri imeeleza neno al-qadar? Ni ile aya ya Surat al-Furqan sura ya 25 aya ya pili inayosema alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidha walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Yani yeye ambaye ndiye mwenye ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini na hakujifanzia mtoto, hana mtoto. Walam yakun lahu sharikun, na Mwenyezi Mungu hana mshirika yoyote yule awaye. Mitume si washirika Mwenyezi Mungu, maimamu si washirika Mwenyezi Mungu, bali ni watu wa kawaida ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha na amewafadhilisha basi, lakini hawana chembe ya uungu, hawana chembe ya uungu. Hakuna imamu ambaye ni Mungu na hakuna mtume ambaye ni Mungu. Wa khalaqa kulla shay'in, na ameumba kila kitu. Faqaddarahu taqdira, akavikadiria. Ndio yetu tuliosema tahdid, takdira, kuvikadiria. Kwa hiyo wamekadiria viwe na viwango maalum, akaweka viwango.
Ama katika aya nyingine ambayo imefasiri neno qadar ni aya ya surati Al-Mursalat, sura ya 77 aya ya 23 inayosema faqadarna fani'mal qadirun, tukakadiria na sisi ni wazuri katika kukadiria. Na aya nyingine inayosema neno qadar ni ile aya ya surati Abasa aya ya 19 inasema min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Naona amefanya tahdid, amekadiria kwamba iwe ni nutfa, akakadiria ikawa mudgha, akakadiria ikawa idhama, akakadiria ikawa vitu vingine mpaka thumma anshanahu khalqan akhar, yani takdiri, tahdidi imekuwa umbile la mwanadamu. Ama aya nyingine ambayo inazungumzia qadar ni ile aya iliyoko katika surati Al-Fajri sura ya 89 aya ya 16 inayosema wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, yani haddada rizqahu, fayaqulu rabbi ahanani. Anasema ama Mwenyezi Mungu akimpa mtihani na akazipunguza akakadiria zile riziki zake ziwe kidogo, fayaqulu rabbi ahanani, anasema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. Nadhani maana ya qadha na qadar itakuwa imeeleweka kwamba wanaukumbi watafaidika na mada hii insha Allah. Tutakuja kuendelea. Tutakieni usikilivu mwema insha Allah. Walakum minni jazili shukur, wassalamu alaikum.